Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kampuni ya Azam TV imezindua huduma ya duka la uuzaji wa visimbuzi vya Azam katika eneo la Mzambarauni, Gongo la Mboto. Duka hilo litahudumia wakazi wa maeneo ya Gongo la Mboto, Kipawa, Kisemvule, Machimbo na maeneo ya jirani kupata visimbuzi vya dishi na antena. Wakizungumza na EATV, wawakilishi wa Azam TV wamesema uzinduzi huo ni fursa kwa wananchi na wadau wa habari na burudani, kwani habari zitaweza kuchakatwa na kuwafikia wananchi kwa urahisi.
Huduma hazitaishia hapo. Tunatangaza rasmi wale waliokuwa wanapata shida ya kusafiri kwenda labda Tazara, labda wakwenda Mwenge, labda kwenda Kariakoo. Sasa wakazi wa hapa Gongo la Mboto, huduma ya matengenezo ya visimbuzi itafanyika hapa hapa masaa yote kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Huduma zetu hapa dishi tunauza, yani kingamuzi na dishi complete tunauza kwa 160,000 kama ilivyo bei elekezi, lakini pia tunauza kingamuzi cha antena kikiwa na antena yake kwa shilingi 79, hiyo pia ni bei elekezi. Tunauza kingamuzi cha antena kisicho na antena kwa shilingi 59,000, hiyo ni bei elekezi.
Serikali ipo mbioni kukamilisha mwongozo wa mafunzo wa malezi ya watoto wadogo na wachanga ili kuleta uwiano na uelewa unaofanana wa ufundishaji wa malezi na makuzi kwa nchi nzima. Kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Baraka Makona amesema hayo wakati alipomwakilisha kamishna wa ustawi wa jamii Dr. Nandera Mhando wakati wa kufunga mafunzo ya wiki mbili ya walezi na watoto wadogo katika mkoa wa Dodoma, ambapo jumla ya wahitimu 155 wamefuzu mafunzo hayo yaliyofanyika shule ya sekondari Dodoma.
Tumeshapita vile vyuo vyote hapa Dodoma, takriban mwezi mmoja umepita. Tulikuwa na naibu katibu mkuu, kwa hiyo tumezungumza navyo vyote na kwa kweli wamefurahi. Kwa hiyo tunatarajia huenda si zaidi ya mwaka huu tukaanza kutunga mitihani ya kitaifa kwenye vile vyuo. Kwa hiyo vitaanza kusimamiwa na wizara.
Katika mkoa wetu wa Dodoma sasa haya ni mafunzo awamu ya tatu. Awamu ya kwanza tulikuwa na walezi 80, awamu ya pili tulikuwa na walezi 124. Lakini tumerudi awamu ya tatu, bado tumekuta changamoto ya walezi wasiokuwa na sifa au ABC za malezi vituoni bado wapo ni wengi. Na inaonyesha kwamba kila awamu tunayofanya washiriki wanaongezeka. Awamu ya kwanza walikuwa 80, awamu ya pili 124, lakini awamu ya tatu wamekuwa ni 155. Kwa hiyo hii inanipa imani tukifanya awamu ya nne si ajabu tukawa na walezi 200. Hivyo hitaji bado ni kubwa, na tuone namna ya kufikia halmashauri zingine ambazo ziko pembezoni mwa miji mikuu ya katika mikoa husika.
Mojawapo ya jambo tunalolifanya ni kuhamasisha wadau wa malezi na makuzi ya watoto ili kufanya malezi bora yanayozingatia maadili kwa misingi ya utamaduni wa Mtanzania. Kwa nini tunasema kwa msingi ya utamaduni wa Mtanzania? Sheria zote, nyenzo zote za kisera, miongozo na vitu vingine vyote.
Wafanyabiashara wa kuku wa kienyeji katika eneo la Ukonga Madafu jijini Dar es Salaam wameelezea ugumu wa kuwatunza kuku wa kienyeji wanaouzwa mahali hapo, kwani wateja wamekuwa hawatabiriki, hivi kusababisha kuku kutunzwa muda mrefu bandani. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wameeleza kuwa wamekuwa wakitumia gharama kubwa kuwatunza kuku kama kuwanunulia dawa ili wasishambuliwe na magonjwa.
Kuku wa kienyeji bei yake inaendana sawa tu, kwa sababu kuna kuku wa size unapata kuku mpaka kwa 20, kuku inategemea mpaka kwa 15 unapata kuku mzuri tu wa kienyeji, ushaona. Kwa hiyo bei yake kidogo inakuwa kubwa kwa sababu wao ni wa kienyeji, ila wale wa kisasa bei yake kidogo inakuwa ndogo kwa sababu si wanakuwa wanafugwa hapa hapa.
Biashara yangu mimi hapa kikubwa yani kinacho yani ni cost sometime. Naona kuku ukikaa mabandani muda mrefu kuna ugonjwa unakuja yani. Wateja wasipotokea ndo hivyo wanaanza kukamatwa na homa. Yaani hapo bwana ukitoka kama mkoa ukishafika hapa bandani hali ya huku na kule tulipotoa inakuwa mabadiliko. Huku wanakutana na joto, Maana ukishafika huko wanataka wapate dawa ili wahimili na joto la huko.
Tegemea labda na kuna kipindi na kipindi. Kuna kipindi labda biashara inakubali. Maana unajua kuna kipindi mfano kama biashara hamna kabisa. Kwa hiyo mfano kama sasa hivi biashara hamna, kwa hiyo unakuta kuku ni wachache, sio wengi. Na kama kipindi hiki labda ndo labda imeanza kuchangamka changamka, kwa kama unakuta kama mtu kwa analeta kuku 50, unaweza kuleta labda 70. Kwa hiyo inategemea na kipindi kinachoendelea yani.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia Jumapili njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.